Na 6 na inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Godfrey Paulo John. Nitakwenda kusoma Zaburi 118 mstari wa 119. Inasema hivi: nifungulieni malango ya haki, niingie nimshukuruni Bwana.
Kwa majina naitwa Christina Yusuf Mali. Nitaenda kusoma Yohana mstari wa 15 sura ya kwanza hadi ya 5. Inasema, mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulipalilia ili lizidi kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Zaburi kwa jina naitwa Musa Sancho. Nitasoma Yohana 16 mstari wa kwanza. Unasema hivi: maneno hayo ninawaambia msije mkachukizwa. Nitasoma Methali 10 mstari wa kwanza. Kwa maana jinsi hii hata akamtoa mwana wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma.
Nitasoma Zaburi 150 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na mstari wa kwanza unasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Mstari wa pili unasema, haleluya, msifuni kwa wingi wa ukuu wake, msifuni kwa kazi ya wingi wa ukuu wake, wa wingi wa ukuu wake. Mstari wa tatu unasema, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Mstari wa nne unasema, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa jina naitwa Grace Joseph. Nitakwenda kusoma Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Unasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatalala wala hata naam, hatasinzia wala hatalala yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wa Nitasoma yangu katika Bwana aliyozifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda utokapo na ingiapo, tangu sasa na hata milele. Amina.
Ongezeni makofi na vigelegele kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Amekosea mstari mmoja tu wa 7. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Hapo ndipo amekosea, lakini anastahili kuweka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Eva Grace Joakim Bigambwa. Nitasoma Mathayo 7:7. Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye atapewa, kwa kila atafutaye ataona, kila abishaye atafunguliwa. Asanteni kwa kumsikiliza.
Kanisa. Kwa jina naitwa Elisha Emmanuel Lazaro, nitasoma Zaburi 119 mstari wa 105. Unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu.
Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Jennifer Emmanuel Lazaro. Nitasoma Wafilipi 4:4 hadi 5. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema David Juma Maganga. Naenda kusoma Mathayo 7 mstari wa 7. Unasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Alexander Joakim Migambwa, nitaenda kusoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana asifiwe. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia yake ili kwa jina lake. Naam, nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele yangu na machoni pa watesi wangu, na kikombe wanipaka kichwani pangu, wanipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nitakaa nyumbani kwa Bwana milele. Nitaenda kusoma Mathayo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akisema, mkiongoka mkawa kama vitoto hivi, mtaingia katika ufalme wa mbinguni. Asante kwa kunisikiliza.
Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma vitabu vya Biblia. Nitaenda kusoma Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo la Wimbo, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Basi asifiwe. Nitaenda kusoma Agano Jipya. Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Waefeso, wa Filipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Jamani, acha kuwatia moyo watoto. Hivi nimsimamishe mtu mmoja mkubwa anitajie vitabu 66. Mtu mmoja nimsimamishe atutajie vitabu 66. Haleluya. Mika, naomba uje unisomee vitabu 66 vya Biblia. Vya Biblia. Basi tuwatie moyo watoto, kushika maandiko sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si tunafundishwa mara tunaacha. Na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tunafundishwa. Mstari wangu wa utoto nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasoma. Kwa jina naitwa Given Martin Muyinga. Nitakwenda kusoma Petro wa pili. Petro wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 6. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, Teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaomwamini, bali kwao wasiomwamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Amen. Tulifunzwa wakati tuko watoto, kama hawa watoto wanavyofundishwa, na sisi pia tulifunzwa wakati tupo watoto. Kwa hiyo si jambo la kawaida mtoto kushika mstari. Basi tuatie moyo hata majumbani, mtoto akifanya vizuri, hebu mfanyie japo kasherehe kadogo. Mwanao siku nyingine anafanya vizuri zaidi, anakuwa na hamasa ya kushika na kujifunza mambo ya Mungu. Amen. Si unamfundisha tu mara Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki watoto. Amen.